Socialite kutoka New York, Marekani, Jocelyn Wildenstein anajulikana kwa jina la utani kama Catwoman, ambaye alifanya upasuaji mara kadhaa kubadili mwonekano wake afanane na paka kumfurahisha mwanaume wake wa wakati huo, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 84. Mchumba wake Lloyd Klein amechapisha habari hiyo kusikitisha, akifichua kwamba alifariki dunia kutokana na embolism ya mapafu, ambayo ni hali ya mgandamizi wa damu unapoziba atari moja au zaidi katika jumba la kifahari la Parisian. Catwoman alipamba vichwa vya habari kwa mara ya kwanza mwishoni mwa miaka ya 90, sio tu kwa sura yake ya kipekee, lakini kwa talaka ambayo ilimfanya kuwa mmoja wa wanawake tajiri zaidi kwa wakati huo. Mgawanyiko wa mali kutoka kwa mpenzi wake Alec Wildenstein ulisababisha malipo ya dola bilioni 2.5 sawa na shilingi trilioni 6 za Kitanzania, lakini kadiri miaka ilivyosonga pesa hiyo haikumsaidia, kwani alifilisika mnamo mwaka 2018. Licha ya upasuaji mara kadhaa katika maisha yake yote, Jocelyn hakuwahi kukubali kuwa alikuwa na uraibu wa upasuaji. Katika mahojiano yake ya mwaka 1998 na Vanity Fair, alihusisha sifa zake za paka na maumbile ya bibi yake aliyekuwa akiishi Uswizi, na ndiyo maana akaamua kujifananisha na mnyama huyo. Leo watu wametoa fedha kujifananisha na paka, lakini pia kuna watu wanabadilisha maumbile yao kabisa. Mwanaume anakuwa mwanamke na mwanamke anakuwa mwanaume. Ni jinsi gani fedha imekuwa na nguvu hasa kwenye karne hii, na hivyo tumeingia mwaka 2025. Maana yake madaktari wengi wamekuwa wakiongeza teknolojia zao, uwezo wao, ujuzi, ili mradi tu kufanikisha yale ambayo pesa inaweza kununua. Tuandikia kwenye comment hapo ni kitu gani hasa wewe unatamani kukifanya kwenye mwili wako na fedha bado haijapata nafasi ya kukinunua. Tuandikia kwenye comment hapo kupitia 69 News TV. Mimi naitwa Ali Adabu 13. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia like, comment na kushare.